Vipi, imekuwaje huko?
Sana tu mafuriko Mabatini hapa jamani.
Au basi bana, pole sana.
Asante.
Nafikiri umesikia, umetufuatilia tangu nilipo tumekuwa na wageni wangu kutoka Royal Furniture, eh?
Ndiyo.
Kwanza unaweza kusemaje kwanza katika habari siku ya leo hii kipindi maalum nikiwa na wageni hao, unaweza kusema nini?
Yaani kwa kweli ni bahati wana Mwanza, tusichezee bahati tulioipata, yaani ni mara chache sana kutokea.
Sawa sawa.
Kwa kweli mimi ninashukuru kwa sababu kuna wengine walikuwa hawafahamu, sasa wameshajua.
Sawa sawa kabisa.
Ndiyo.
Na unasemaje magodoro ya sisi tutapona kwa wingi, maana wengi walikuwa wanalia migongo na shingo. Unasemaje wewe kwa hilo?
Kwa kweli kwa haya magodoro ni mazuri, kwanza kwa afya ya mwanadamu, yanajali sana, yanazingatia ubora, na pia kwa kweli na mimi itabidi nitafute hiyo hela, lazima ninunue.
Okay. Okay. Sawa kabisa. Basi mimi nashukuru sana kuwa mpigaji wa kwanza wa simu.
Ndiyo.
Sijui kwa ni wewe tangu uanze kuhangaika au wakati mwingine wewe umekuja tuweze kusema kwamba kumvaa ukawa wa kwanza wewe. Sasa unaiona hii t-shirt hii?
Jamani, nashukuru, nimeiona.
Hii ndio yako bana. Wacha nimpe hakika.
Jamani, asante,
Hiyo ndio yako, alafu na kofia yake ni hapa bana.
nashukuru tena, napenda kweli hata kuvaa kofia.
Okay, sasa kwa hiyo kesho njoo ichukue pale office Royal Furniture pale.
Ndio,
Unaweza kuja pale ukaja kuchukua, lakini ukiona kwamba usindikizo, pita pale katika ofisi zetu za Barmedas. Unapita pale, tutakupa mtu akusindikiza ili uende na usindikizaji mzuri.
ndio,
Kwa hiyo t-shirt bana tunaitoa mezani sasa, sio yetu tena, labda tunamkabidhi Atika akaelewa moja kwa moja kwamba hiyo t-shirt imeshaenda.
ndio. Asante. Saa ngapi?
Wewe kuanzia saa 2 njoo tu pale, tupitie pale, njoo tupitie pale ofisi zetu za Barmedas.